Yatatokea mengi sana. Sasa nimekaa mpaka saa 9. Swizzy akakataa. Akasema hamwezi kwenda. Muda kwanza umeshaisha. Muda umeisha. Na sasa hivi ni saa 9 usiku mpaka mdrive mfike 10, 11, 12 itakuwa ni saa 12 asubuhi. Sasa mtakuwa mmeenda kwenye party, mtakuwa mmeenda nyumbani kwa mtu kutembea. Mtakutana na wale watu mtakutana nao, I think mkutana nao watakuwa wamechoka, mtafanikisha chochote. So akatuambia kama nyinyi si mpo, msijali. Kwa tukajua ba promise sio iskontawa kama katuweza kutupeleka siku ya kwanza atashindwa. So akamwekea hadi Uber, anamwambia hakikisha wanafika nyumbani. Poa poa cha.
Spotlight.
Yaani tuko yani mambo yani kwamba sasa hapa mwanangu kina happen kina happen yale hatari balaa. Watu wazee wa vibe sisi tumesha happen kime happen hatari. Tuko sasa twenzetu bwana. Mimi nikana mconvince sasa. Tia sana upepo. Twende baba kule ndio unajua. Hey, unajua ukiakunguta mapicha yako matano masita ukaweka pale kwa tengeneza. Mimi nilikuwa najua namna, kwanza nilikuwa najua kabisa kwa uhakika yeye akikutana nao lazima kuna namna itatokea vitu vingi sana, ni mangoma ngoma yatatokea mengi sana. Sasa nimekaa mpaka saa 9. Swizzy akakataa. Akasema hamwezi kwenda. Muda kwanza umeshaisha. Muda umeisha. Na sasa hivi ni saa 9 usiku mpaka mdrive mfike 10, 11, 12 itakuwa ni saa 12 asubuhi. Sasa mtakuwa mmeenda kwenye party, mtakuwa mmeenda nyumbani kwa mtu kutembea. Mtakutana na wale watu mtakutana nao, I think mkutana nao watakuwa wamechoka, mtafanikisha chochote. So akatuambia kama nyinyi si mpo, msijali. Kwa tukajua ba promise sio iskontawa kama katuweza kutupeleka siku ya kwanza atashindwa. So akamwekea hadi Uber, anamwambia hakikisha wanafika nyumbani. Poa poa cha. Kwa mpaka tunarudi Bongo hatukupata tena nafasi ya kwenda kwa Didi. So ndio haya mambo yametokea, ndio unaanza kurevise matukio. Mimi nilichowaza nikasema kweli usilolijua ni sawa sawa na usiku wa giza. Mimi nilikuwa nishaanza kuona Swizz Beatz ana roho mbaya. Nikaona mwana kaona kama sisi tutatoboa nini. Umeona yani swala lingine likaja tena. Mbona mambo nikaona kweli kuna watu wanaweza kukuepusha kwenye jambo. Yaani alafu bila kuambia chochote, yani wakaona kama sasa tukikwambia hutoelewa wewe kwa wakati huo. Ungeona kama tunakubania tu. Ungeniacha mimi nikaenda mwenyewe ningejijua kule nafanyeje. Wewe una hakika gani? Kama ningefanya hivi unatulia, unayaweza. Wameyashindwa mataikuni wewe, wameshindwa wasanii wakubwa wewe, utayaweza wewe? Mimi nasikia sikia tu wasanii wa Bongo wanapiga pia kelele hapo, si nini nini nini. Naangalia tu. Na
Spotlight.